Hadhirun, chukue fursa hii kukaribisheni nyote kwa pamoja kwenye busatu letu la kila Ijumaa. Busatu hili la kila Ijumaa shabaha yake kubwa ni furaha. Tunanasihiana, tunapeana elimu, lakini shabaha kubwa kwa njia ya kurelax, kwa sababu kufurahi ni sehemu ya ibada. Raha jipe mwenyewe. Wanawachuoni wanasema mtu akitabasamu basi usoni kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Na tungekuwa tuna tabia ya kufurahi furahi, hata hizi pharmacy zingefungwa. Lakini wengi wa stress na kudhukuru muda mrefu maisha magumu magumu, hili linatuathiri kwa ulcers chronic na mengine mengi, inaweza pressure, madonda ya tumbo. Na hakuna dini iliyokataza watu wasifurahi. Kuenjoy lazima, Enjoy life. Ndio maana hata mtume wetu kana yamzah, alikuwa akipenda sana utani. Leo tuna wageni lakini pia wana safari, kwa hiyo hatutaki ku waste time yao. Mashekhe leo wamechelewa, lakini kuna rafiki yetu mpenzi kweli kweli Mtanga, Tanga lile kishafika. Lakini pia tuna ndugu yetu Kingwendu kashafika, na kaka yetu Bambo, na mmoja ni kopi za wote na zaidi ya wote, anaitwa Sheikh Shafii. Inaonekana ya majina ya Shafii haya yana mambo makubwa sana. Amefika Sheikh Shafii. Lakini pia wajomba zetu wamefika pia, na baadhi ya watu wa Busati na rafiki zetu viziwi wamefika leo. Mpaka leo naona wivu. Mtoto mdogo huyu tushaletewa karatasi ya kujifunza kuzungumza na viziwi. Mashallah, yeye anajua kila kitu. Itabidi leo bwana uwatafsirie baba na kaka yako ili wacheke leo wafurahi. Najua lugha ya viziwi. Miujiza ya Mungu. Amani ni kitu kizuri. Viziwi wetu wawili kwenye maandamano juzi walipata kuuawa hapo Malapa. So unaambiwa rudini, kiziwi huwa hasikii, hata upige shaba nyuma yake hasikii. Ikabidi wadunguliwe. Lakini mashekhe, tukizungumza amani tunaonekana tumepewa mzigo. Hakuna cha mzigo. Mzigo utoke wapi? Ni jambo ambalo lina maslahi na sisi wote. Kisayansi kuna watu wa sampuli 4, wawili na wataja tu niwakaribishe mabwana wakubwa. Kuna mtu anaitwa Sanguine na Melancholy. Kipita kwenye mambo ya sayansi unakutana na watu hao. Sanguine ni mtu mwenye hisia za nje, lakini Melancholy ana hisia za ndani. Sanguine ni mtu anapenda watu na anapenda kuzungumza, lakini kwa sababu ana hisia ya nje, ukimkera Tafsirie tu, ongea tu, ongea tu akuone kule. Ukimkera sanguine, basi atakachokibeba hapo hapo anakumaliza nacho. Lakini melancholic anastahamili, lakini anaficha hasira. Sanguine anapenda watu kuliko kazi. Mtu akiwa sanguine anaweza mara kaacha biashara yake kaenda kutafuta masela, anaongea nao, "Eh bwana, yuko wapi huyu jamaa? Eh bwana, wewe tulia dukani kwako." Basi huyo ni sanguine. Lakini pia sanguine sio mtu msafi. Ukiipitia nguo zake, nguo nzuri safi na chafu zote kakusanya. Hasa awe mwanamke, ukiingia nyumba yake unaanza kusalimiwa na miko sebleni. Huyo ni sanguine. Lakini melancholic ni mtu smart sana, anapenda kazi kuliko watu. Hata mambo ya ndoa ili ya balance, kama wewe ni sanguine muoe melancholic, kama wewe ni melancholic muoe sanguine, kuliko nyote mkiwa masanguine patachimbika hapo. Ni somo pana, ni senta yetu ya dua Buguruni Rozana kwa Sheikh Othman, pamoja na dawa mbalimbali za kiasilia ambazo mnaziona mara kwa mara. Tunashukuru Mungu, amani yetu ya nchi imerejea na Mungu azidi kuidumisha na ampe nguvu presidenti wa nchi hii mpaka atakapomaliza awamu yake, na awabariki mawaziri wake wote, awape hekima ya kutuendesha ili tuendelee kufanya shughuli zetu rasmi. Shughuli zinaendelea na busatu letu as our usual every day without missing, kama kawaida, hakuna kulala.